Katika hali iliyozusha mjadala mpya juu ya azma ya Israel kutaka kuutwaa ukingo wa Magharibi, ni kwamba Umoja wa Falme za Kiarabu umeionya Israel kwamba hatua hiyo ni kuvuka mpaka na kudhoofisha ari ya mkataba wa Abraham ambao ulirejesha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Hii ni Trigen Media. Taarifa ya afisa mkuu wa Falme za Kiarabu Lana Nusseibeh amebainisha kuwa hatua hiyo itakuwa ndio mwisho wa kutafuta muafaka kwa mataifa hayo mawili katika mzozo wa Israel na Palestina uliodumu kwa miaka mingi. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Mamlaka ya Ndani ya Palestina ni kwamba wameupokea msimamo huo wa Umoja wa Falme za Kiarabu kwa mikono miwili. Hakuna maoni yoyote yaliyotolewa na Israeli hadi sasa kuhusiana na kutangazwa kwa msimamo huo. Hatua hii inakuja baada ya matamshi ya Nusseibeh baada ya waziri wa fedha Bezalel Smotrich kufichua mapendekezo ya kuchukuliwa kwa eneo la theluthi nne za ukingo wa Magharibi. Hadi sasa Israeli imeweza kujenga makazi yapatayo 160 kwa ajili ya Wayahudi 700,000. Israeli tangu ilipoikalia kwa mabavu ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki, ardhi ambayo Wapalestina wanataka pamoja na Gaza kwa taifa. Hata hivyo, makazi hayo yaliyojengwa na Israel kwa ajili ya Wayahudi yanatajwa kuwa ni kinyume cha sheria za kimataifa. Hii ni Trigen Media.